Ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kutufikishia mwamrisho, who sends the Prophet sallallahu alaihi wasallam to deliver the message to us. That's why the Prophet has been mentioned. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Do not proceed Allah subhanahu wa ta'ala. Yamaanisha whenever Allah subhanahu wa ta'ala says something, you have to accept. Whether you like it or you don't like it. Whether it makes sense to you or it doesn't make sense to you. Whether you understand what Allah subhanahu wa ta'ala is saying or you don't understand, you have to obey Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi mpinga Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi khalifu amri yake. You cannot go against Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyasema. You cannot. Ukiwa umefanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kitu and you do the opposite of it. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kitu akafanya kitu, you do the opposite of it. You are actually going against Allah subhanahu wa ta'ala and his prophet. Umeikhalifu hii aya. Now, mimi kila saa nikieleza ayat za Quran ama nikifundisha aqida, huwa napenda nipeane examples of our current times. Lazima hizi ayat ziwe relevant. If there is no relevance, there is no benefit. If we don't apply it to our situation, then there is no benefit. How do we apply this verse in our times? Mimi nimewaelezea, nimewapatia tafsir basit sana, fupi sana. Nyinyi niambieni vile tutaiapply hii verse katika maisha yetu. Niambieni. Nitachukua watu wawili peke yake. Mmoja upande wa kulia, mwingine upande wa kushoto. Naam. Vile mumeelewa sahihi, bado sijaifafanua aya vizuri, lakini vile nimeeleza kwa sasa, ni nini mumeelewa? Tutaipatia hii aya tatbiq vipi katika maisha yetu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa kumheshimu na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tumtii Allah subhanahu wa ta'ala kivipi yani?
Sasa kimwanadamu kwanza yeye ndiye aliyetuumba. So aliamrisha tufanye mambo ya khair na tuachane na ambayo ni maovu. Hiyo ni amri na lazima tuifuate kwa kuonyesha heshima.
So Allah subhanahu wa ta'ala akiniambia nifanye kitu na nikose kufanya, itakuwa nimekhalifu hii aya ama sijakhalifu? Sio? Allah subhanahu wa ta'ala amesema lazima musali. Mtu akija akisema mimi sijui kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amesema nisali, I don't understand the commandment of Allah subhanahu wa ta'ala pray dhuhur, so I will not pray dhuhur. Ni sawa ama si sawa? Yes, lazima uelewe mwamrisho wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini first comes obedience. Sisi tukisema sisi ni waumini, we are believers in Allah subhanahu wa ta'ala. What does it mean to believe in Allah subhanahu wa ta'ala? Kuleta imani kwa yale maamrisho za Allah subhanahu wa ta'ala, aidha yani haitu ama hujaiona. For example, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuna janna, kuna umeiona nar, lakini waamini kwamba kuna janna kuna nar. Hii ndio inaitwa iman. Wewe ni makosa. What you have done now is wrong. Why is it wrong? Uko na haki ya kumuuliza why is it wrong? Sheikh Saad said so. Sawa, hiyo inaweza kuwa ni Sheikh Abdurrahman amejiongelea tu maneno yake tu, lakini the moment amesema, maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, that's it. Al-istislam lazima ikubali. Subhanahu wa ta'ala vile anamsifu kwa Quran, idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil himself in totality without exceptions. He did not complain. Alitiwa motoni, alitupwa motoni. Aslam. Allah subhanahu wa ta'ala akafanya nini? Akaipoza moto, sio? Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mchinje mtoto wake. Imagine huyo mtu akuja kuambie Allah subhanahu na mimi akili yako iko sawa kweli? Allah subhanahu wa ta'ala lil jabini wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Mvuta bangi atunichinje. Alimwambia nini?
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Ikiwa mzee wako akikwambia huko wewe ni teenager, you're a teenager 16, 17, 18, almost babako hawezi kuambia chochote, hutomsikiza kabisa. Nili watch first half, nani nili watch? Nini mkono? Nini mkono? Mashaallah, watu wanasikia haya. Imani. Ukweli ama si urongo? Ukweli ama si ukweli? Allah amesema, Mtume sallallahu alayhi amesema khalas. Khalas. Kwanza, ya pili, ya ayyuhalladhina takum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum عليه وسلم لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول ولا مكموت addressing him, address him respectfully with a low tone. Subhanallah, angalia vile masahaba radhiallahu ta'ala anhum walikuwa wakifuata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yasemekana ilikuwa yuamjia Mtume sallallahu yomwambia, manake alikuwa yake isiwe sauti yake ikainuka, sauti yake ikawa juu. Fawqa sauti nabii. Thabit ibn Qais ibn Shammas, kumbukeni jina Thabit ana sauti ya juu sana kama Sheikh Said, kama Sheikh Abu Hamza. Naam, sio yeye alikuwa ni mtu ambaye ana sauti ya uzito akiongea. Kuna watu ambao wamepewa hiyo tabia na Allah subhanahu wa ta'ala, ni maumbile yake, sio alikuwa maumbile yake. Hii aya iliposhuka, la tarfa'u aswatakum, msiinue sauti yenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajifunza. Amepita Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wapi Thabit ibn Qais, mbona simuoni? Akamuulizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba baitihi faaghlaqa nafsahu fi baitihi yushiku makhafatan. Manake ni mtu ambaye ameumbwa na sauti nzito, alikuwa anamhofia Allah subhanahu wa ta'ala, akikuongelesha ya Rasulullah, hata subhanahu wa ta'ala aikhalifu ya. Angalia masahaba radhiallahu vile alikuwa akimfuata mwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. This is true respect when it comes to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Sisi kuna mtu hapa ambaye ampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mlevi, ukimshatukana ya ikhwat alislam atakubali? Mzinifu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akitukana mbele yake atakubali? Mtume sallallahu alaihi wasallam atukana, sote tunasema tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kumpenda Mtume, for example, wewe ukimpenda mtu, vijana mimi sijasema wanawake, nimesema watu. Mbona mmeshtuke? Mbona mnacheka? Ha? Siku hizi subhanallah tuishi katika zama ikiwa mpenda mwanamke tutasema alhamdulillah, at least haiko LGBTQ huyu ampenda mwanamke. For example, leo unampenda mtu, mimi naongelea upendo wa kihalala, alafu kila saa umwambia I love you, I love you, I love you lakini hauionyeshi na matendo yako, atakubali? Atasema unampenda? Ikiwa wewe kila Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumpenda mwanamke ambaye si pate hivi, lazima ufanye hivi, hufanyi, hiyo ni mahaba kweli? Angalia, Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ya Muhammad, ifuate mimi vitendo vyangu, yuhibbukum Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atawapenda. Mimi nafuata Qur'an peke yake. Mmesikia watu kama hao? Sema ama ikija kwa hadithi ya Mtume, mimi sifuate hadithi ya Mtume. Hadithi ya Mtume Bukhari, Muslim, hao walikuwa ni Vitu ahadith wao walihifadhi, hawakuhifadhi kabisa. Hizi si matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatujui kabisa. Nairobi tuna watu kama hao wanajiita Qur'an. Mwasikia? Sijui kama Kisumu wako wasema sisi hatumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake hakuna hadithi ya Mtume ambayo imehifadhiwa. Allahu akbar. Itakuwa vipi Allah subhanahu wa ta'ala kwa Qur'an atuambia, atuamrisha tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakuna manhaji ya kumfuata? Yawezekana Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia muamrisho ambayo redundant, meaningless, it doesn't have any meaning behind it. Haiwezekani. Kama Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima atakuwa amehifadhi matendo yake, lazima atakuwa Allah jua. Ndio haya ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. So, ni muhimu sisi kama waumini tujue Allah subhanahu wa ta'ala yataka nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini. Hauwezi sema mimi ta'ala na muadhimu Allah subhanahu wa ta'ala na sallam, lakini matendo yako yanamkhalifu matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupatana, tuko pamoja. Ya pili, sasa tuingie kwa aya tatu. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalati. Hii aya tunahitaji kila siku maishani yetu, kila siku tunahitaji hii aya, in specific hii aya, hususan hii aya, in ja'akum fasiqun binaba. Mtu amekuja akakwambia, wacha nikuelezee hii aya inamaanisha nini. Mtu amekuja akakwambia, Ahmad, umesikia maneno yake? Akamwambia hujasikia Ahmad amefanya nini? Sijasikia kabisa. Njoo ni patikana na mtu jana usiku alikuwa ameongelesha mwanamke nje ya msikiti. Ukitoki. In ja'akum fasiqun binaba, mtu akija kukuambia fasiq amekupatia habari, wewe ukaikubali tu. Alikwambia Ahmed amefanya hivi amefanya hivi, you accepted it bila kuhakikisha kama ni ukweli ama ni urongo. Allah subhanahu wa ta'ala sema an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. You will end up harming a person without even knowing. An tusibu qauman less harm individuals bijahalatin of ignorance fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, and you end up being regretful of what you have done. So someone comes with some news, first hand news. Katika Kizungu tunasema first hand news. One of the greatest means to receive first hand wrong information, social media, mobile phones. Twitter, Facebook, Instagram, ukweli ama urongo? Mashallah, akha anacheka sana. Utaipata mtu ameandika kitu kuhusu mtu ukakubali, amemsingizia kitu ukakubali. Ijtanibu kathiran min adh-dhann. Tutaikujia hiyo aya insha Allah. If someone comes to you with information, your duty as a Muslim, jukumu lako kama Muislamu, fatabayyanu. Wao ambao si waumini wakitaka kufanya wote, people gain money through speaking about other people. YouTube about a couple, about Muslims in Kisumu. Fatabayanu. How many times saa zingine watu wameongelewa, wewe ukamdhania mbaya kumuongelesha, then one of the days ukapatana naye katika kongamano la Kisumu, mashallah jamia, mkapatana. Manze, kuna watu wameongelea hii mambo sana.
Ilikuwa si mimi. Bro, pole sana bwana. Hizo siku zote umemkosea, ulikuwa katika madhambi bila wewe kuhakikisha. An tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Akhlaq ambazo siku hizi haipatikani kwa waumini kabisa. Wazungu wanasema the story, his side, the other side and the truth. The truth. Yeye anaweza sema kitu ukamsikiza mwingine kama sasa nikiwapanga kwa laini, mumeona hii example watu wanaifanya kwa TikTok sana, kwa YouTube. Mimi sina TikTok. Mimi wasiangalii TikTok, situmii TikTok kabisa. Platform ya shetani. Yale yanafanyika TikTok hata a'udhu billah. Sio? Nikipanga watu laini sahihi na niambie kila mtu aface hiyo direction. Kisha sokoni. Yeye kusikia akibadilisha. Watatu amegeuza kabisa, ikimfikia mtu wa kwanza it's completely different, distorted information. Ndio mtu akikuja kukwambia kitu akisema yule jamani mbaya, yule jamani fanya hivi, yule jamani mchapa, yule a'udhu billahi minash shaitani rajim, umehakikisha? Sijahakikisha, خلاص nyamaza. Nenda kwake kumwambie ni bora uje. Watu wanaona uzito kuja kumwambia Sheikh Saad, umeongelea, acha ni mimi nimesikia haya maneno yamenifikia, ni ukweli ama si ukweli? Wallahi ni bora uje, mutapendana zaidi, mahaba yatazidi baina nyoyo zenu. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala baada hii aya, kabla ya aya watu iendea sahihi, anasema nini? Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Innamal mu'minuna ikhwa, ni mandugu, mandugu wa damu. Ikhwa katika lugha ya Kiarabu ni jamaa. Allah hakusema innamal mu'minuna ikhwa. Ikhwa ni wale mandugu ambao wanashia damu moja, mzazi ni moja, baba ni moja, mama ni moja, hao ndio wanaitwa ikhwa. Ikhwan ni wale wanajitamani. Innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin, wala wanatumia pesa ovyo ovyo, hawa ni mandugu wa shetani. Hapo shetani, tuelewana? Innamal mu'minuna ikhwa, mimi na nasema sisi ni damu moja, sote ni Adam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia waumini, kullukum min Adam wa Adamu min turab, nyote ni watoto wa Adam na Adam changa. Watu kuja na imamu wa jamii ni nani? Nakujua ni nani? Wewe umetunza na mchanga, tumbo yako imejaa uchafu. Innamal mu'minuna ikhwa. Wallahi, angalia neema ya Islam. Nilikuwa nafikiria, angalia neema ya Islam. Tumetoka Nairobi tumekuja Kisumu. Ya nini? Ha? Tujuana, tujuani? Lakini nini imetujumuisha hapa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wewe umetoka wapi? Sijali umetoka wapi. As long as wewe ni Muislamu, wewe ni ndugu yangu. Kokote ukisafiri, hizi vitu, hizi maneno bila kuhakikisha, bila kuverify sababu ya hizi vitu. Hizi vitu zote zimeongelewa katika Suratul Hujurat, zina amanu la yaskhar qaumun min qaum of your brothers and sisters hasa an yakunu khaira minhum. Unaona mchekelea, ukamtengenezea video, ameanguka kwa cheka, wanacheka wanacheka, umeshare umepata raha. La yaskhar qaumun min qaum, unajua labda yeye ni bora kukuliko, yeye yuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kukuliko. Unaweza simama na mtu swala safu ya kwanza, mavazi yake yamepasuka, labda ananuka, kajisukuma, utaki kumgusa, utaki kumkaribia, yawezekana yeye yuko karibu yuko. Yule sahabi Abdullah ibn Himar alileta, alikuwa mlevi, Watu ma akthar ma yu'ta bih. Huyu jamaa mlevi hizi miaka zote asikii bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea asikii bwana against ndugu yenu mwenyewe. Naam, yeye ni mlevi lakini yompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na yompenda Allah. Lakini he's going through a struggle. Kuna mtu yuko in drugs. He's Allah, nitoe katika hii shida. Nimechoka na hii shida wallahi, imenitia katika ahwal ngumu sana. Ya Allah nisamehe. Huyu mtu la yaskhar qaumun min qaumin. Usione mtu afanya kitu ambacho ni mbaya, kitu ambacho ni makosa, wewe ukamtilia mzaha ukamchekelea. Asa an yakunu khayran minhu, yawezekana mbele Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kuliko. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema wala tanabazu bil alqab wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, musiitane na majina ambayo ni mabaya. Majina jamana, akona kichwa kubwa na mta head boy. Jicho moja. Ha? Ile ambao mwatumia watu. Ha? Macho mbaya, kisogo kubwa. Ha? Tupiane majina ya kimadharau. Bi'sa lismu alfusuq ba'da al-iman, fisq ba'da iman ni kitu kibaya kabisa. Evil is fisq after iman. Wa man lam yatub fa ulaika. Haya yote ni madhambi makubwa, na ambaye hatotubu, hatomtubia Allah subhanahu wa ta'ala baada hizi vitu zote, hii ndo dhambi kubwa. Madhambi ni aina mawili, madhambi ambayo yanahusiana na Allah subhanahu uje kwa watu uombe msamaha, lazima uje kwa watu uombe msamaha. Tuelewana? Mwadhania fakir ni nani baina yenu? Miskini ni nani? Masahaba akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hii ni umaskini yenu nyinyi. Ama almiskin ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waqad shatama hadha waqad dhalama hadha waqad sabba hadha waqad waqa'a fi irdi hadha. Mtume sasa anasema ni yule jamaa miskini, yule jamaa atakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, amemtukana huyu, amemdhulumu huyu, akamdharau huyu, akamchekelea huyu, amemfanyia, amemtendea huyu mabaya, alafu hasanati yote yake itachukuliwa apewe huyu jamaa mwingine. Hasanati yako uliomtukana mwingine ikiisha, matendo yake mabaya, utabaki bila kitu. Maana siku ya kiyama hawezi mbribe malaika, hawezi ambia malaika chukua hii thao moja nimekuja dunia, inshallah tutapatana mbele, lakini sasa chukua tu hii. Usimuoneshe Allah subhanahu wa ta'ala hizi dhambi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Ijtanibu dhanna, most of the time ni makosa, most of the time dhanna ni dhambi. Nani anaweza nielezea dhanna ni nini? Wacha niwaelezee maana yake wakati mfupi. Dhanna ni kuhusikana na jambo wewe, mmenipata? Kutuhu mind of which you have no evidence. Nimwangalie Sudais hapa niseme Bwana Abdullah, ujamaa manze, mimi sioni kama huyu jamaa ataweza. Evidence sina evidence. Vile tumeongea injaakum fasiqun binaba. Ukiongea ni dhambi.
Ikibaki kichwani biidhnillah, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Ikipita tu, ni kitu imepita, tumemwona mtu, astaghfirullah, astaghfirullah, khalas, biidhnillah utasamehewa. Ukiongea ni dhambi, la shaka ni dhambi. Kama mwizi bana, ametoa wala tajassasu, wala tajassasu, musi ameingia humu, ukaanza kumcheki, ukaanza kumfuata, ukaanza kufuata page yake ya Facebook, unaanza kuangalia page yake ya Instagram, unaanza kufuata kila kitu nani, in order to prove kitu umemdhania ambayo haina uhakika kabisa, haina asas kabisa. Wala tajassasu. Qaida moja, chukueni hii kama qaida, tukimalizia, chukueni hii kama qaida. Mtu akifanya kitu, if someone does something, take this as a principle of life, sisters, as a principle of life. If something happens behind doors, closed doors, you don't have access to, you have a strong feeling that it is happening, it has not happened before your eyes, ignore it. Niwapatie dalili. Ibn Mas'ud, kuna jamaa alimshika akamleta kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, ndevu yake ilikuwa imejaa pombe. Ibn Mas'ud akamkemea akamwambia, nini bwana, mbona kamtoa jamaa? Allah subhanahu wa ta'ala amemstiri, Allah amemstiri, mbona ukamtoa ukamleta hapa? Mimi sijamuona akikunywa pombe. Na in order ku rectify dhanna yake akasema inawezekana jamaa akamtupia pombe kwa uso. Kuna uwezekano, inawezekana alikuwa, lakini jamaa alienda akamtoa katika nyumba yake, alimtoa nyumbani, alikuwa amejificha. Umar radhiallahu ta'ala anhu siku moja alikuwa akitembea usiku kabisa, anaangalia yale matendo yanatendeka Madina. Alikuwa anaenda club za Madina pia zama hizo, akasikiza jamaa anapiga muziki ndani, bwana, ngoma za kisawasawa, reggae na chapo. Akasikiza jamaa wake ambaye alikuwa na Umar radhiallahu ta'ala anhu akamwambia Umar, ya amira almu'minin, ya amira almu'minin, tajassus. Hii ndo tajassus Allah aliongelea. Allah amewaficha sasa, watakuingia, watakuvunja mlango, watakuangalia kwenda. Hii tofauti. Although zama zetu siku hizi watu wafanya madhambi wazi barabarani, watu zama hizo walikuwa wanamhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Don't judge me. I'm not judging you, I'm seeing what you're doing with my own eyes. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Ghiba, ghiba ni dhambun adhim. Ukamdhania mbaya, ukafanya tajassus, ukaanza kuiongelea. Hizi vitu zote zimeshikana, hizi madhambi zote zimeshikana. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maytan fakarihtumu. Angalia hii mithali Allah, mfano Allah subhanahu wa ta'ala yatupa kwa Qur'an, kumwongelea ndugu yako akiwa hayupo, in his absence, ghiba ni kama kula nyama yake akiwa hai, afwan, akiwa mayit. Wewe ukiletewa ndugu yako maiti yake iko mbele yako, utakula hiyo nyama? Utaikula? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni kama kula nyama ya maiti. Manake maiti ukila nyama yake ama ukimdhuru hawezi jidefend. Similarly, ndugu yako ukimwongelea kama yuko absent hawezi jidefend. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Mtu akija akimwongelea ndugu yake akisema kitu, wewe mwambie ah, tafadhali tosha, tosha, usimwongelee. Ukishinda kumwambia manake waogopa, khalas, wachana naye, nenda. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maytan fakarihtum wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Ya mwisho na nikimaliza, ya ayuha nas. Mara tano Allah subhanahu wa ta'ala anasema enyi waumini. Mara ya sita anasema ya ayuha nas, sote wale ambao ni waumini, wale ambao si waumini. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, nyote mumetengenezwa from one female one male, Adam wa Hawa. Waja'alnakum shu'uban, tukawatengeneza katika makabail tofauti. Kwa nini? Ili tulete ukabila? Ha?
Taarafu, mpate kujuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, yule ambaye kuna izza, yule ambaye kuna ihtiram, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala yomwangalia na macho ya ihtiram ni yule ambaye kuna taqwa, anayemcha Mungu subhanahu wa ta'ala. Wallahi haijalishi umetoka wapi, as long wewe ni mcha Mungu, akramu nas, the most noble of people. Angalia Bilal radhiyallahu ta'ala anhu, alitoka akiwa Habsha, aliletwa Makka, alikuwa slave, mja wa mtu, akiadhibiwa, akakuwa Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, laqad sami'tu duffan alayka baina yadayya fil janna, nimesikia sauti za nyoyo zako mbele yangu janna. Bilal radhiyallahu ta'ala anhu, Umar alikuwa akimwangalia akamwambia, sayyiduna a'taqahu sayyiduna, sayyiduna a'taqahu sayyiduna, huyu ni master wetu na master wetu na ambaye alimfree. Bilal radhiyallahu ta'ala anhu, haijalishi wewe ni nani, inna akramakum inda Allahi atqakum. Mimi ni imam, so mimi napata hizi kesi kila siku. Kuna jamaa alikuwa amekuja msikitini kitambo, nikiwa nimeanza tu kwa imam, alikuwa mshia. Tuongea na mandugu, akaambia mandugu, mimi natoka, mimi ni Albayt, Ahlulbait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi ni familia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamaa mmoja akamkemea akamwambia, wewe ni familia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitakuleta karibu na Allah siku ya Kiyama, haitakuingiza janna. Haitakuingiza janna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man asra'ahu nasabuhu, man batta'ahu 'amaluhu lam yusri'hu nasabuhu. Yule ambaye anatoka famili kubwa, ni Mwarabu ama ni nani ama ni nani, siku ya Kiyama ukabila yake haitomleta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, haitomuingiza janna kama hana amali. Mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Jahl yuko wapi? Jahannam. Bilal radhiyallahu ta'ala anhu hana uhusiano na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitoka Habasha akakubali Uislamu, yuko janna katika darajat kubwa sana, sio? Inna akramakum inda Allahi atqakum. Kitu ya mwisho ambayo nilirequestiwa nitaje katika hii maudhu, innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni mandugu. One of the things that necessitates the application of this verse ni waumini ni kama jasad moja, ni kama maumbile moja. Vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, almu'minuna kalbunyan yashuddu ba'dhum ba'dhan. Sisi we are like one body. Mkono wako ukiuma, meno ukiuma, the whole body responds with fever, sio? Vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ikiwa kiungo moja yaumiza, ikiwa kuna segment of this umma yapitia shida, hiyo ni shida yetu sote, lazima ituathiri. Mimi nikimwona ndugu yangu kuna shida, kuna tabu na masaiba na musiba, lazima inihusishe, lazima inipe maumivu. Subhanallah, siku hizi ukiona kitu kizuri kimemjia ndugu yako wafurahi, afwan, wakasirika, wamusudu. Ukiona kitu mbaya imemkujia, mashallah, celebrate ule jamaa bana, jana alichapwa kuchapwa. Subhanallah, hii ni si katika mafunzo ya hii aya. Na kuna segment ya hii umma yapitia masaib kubwa sana, na hawa ni mandugu zetu wa Filistini. Imagine mzazi wako auliwe, mamako auliwe, watoto wako wauliwe, ile paka ulikuwa nayo pia iuliwe, kila kitu yako imechukuliwa, nyumba yako pia ivunjwe, masajid pia zimevunjwa. Hind bint Rajab alikuwa ni mtoto umri yake ya miaka 6 peke yake, alikuwa kwa gari, kila mtu around yeye amekufa. Akashika simu akapigia civil aid simu kabla wakuje, wakawaua na wakamiminia 350 bullets, mtoto wa miaka 6. Sisi tuko na raha wallahi, tuko na amani, tuko na neema ya afya. Wewe wafanya nini neema? Wewe kama kila siku unaingia social media unaona zile vitu watu wa Gaza wanapitia, haikuumizi, haifanyi uombe dua. The least tunaweza fanya ni kuwafanyia dua, then imani yetu iko na shida. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kiungo kimoja kikiuma, the whole body responds with fever. Allah subhanahu wa ta'ala wasahilishie, Allah subhanahu wa ta'ala akubalie kama mashuhada, Allah subhanahu wa ta'ala wajumuishe na awahuishe na Mtume sallallahu alayhi wasallam sayyidu shuhada. Allah subhanahu wa ta'ala tujumuishe katika jannatul firdaus. Allah subhanahu wa ta'ala awapatie khairi ya dunia na akhira. Allah subhanahu wa ta'ala vile umejumuika yale Zile effort mumeweka kuja hapa, watu wenu mumewacha nyumbani, mumesafiri kilometers na kilometers kuja hapa, Allah subhanahu wa ta'ala awaandikie ajira yenu siku ya Kiyama, iwe ni sababu yenu kuingia janna. Na Allah subhanahu wa ta'ala alivyotujumuisha katika hii dunia, tujumuishe katika akhira. Nitamaliza kusema wallahi nawapenda nyote kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nawapenda? Manake nyote ni katika umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inatuunganisha si Kisumu, si kongamano la Kisumu, ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.